Serikali iko katika zoezi la uandikishaji wa kumwezesha mtu kuandikwa ili aweze kupata vitambulisho vya utaifa. Kwa bahati nzuri, kipindi hiki tulichonacho ndio liko katika mkoani Kagera na linaendelea kule wilayani Kyerwa. Lakini kwa bahati mbaya, wakati zoezi hili linaendelea, ziligundulika kwamba kuna mambo ya udanganyifu yanaendelea, hali iliyosababishwa kwa baadhi ya watendaji kuweza kukamatwa kwa tuhuma mbili. Moja, kuwezesha watu ambao sio raia kuweza kuwezeshwa kupata kuandikishwa katika hilo daftari, lakini la pili, kupitisha sahihi ambazo zimegushiwa. Sasa ni udanganyifu ambao unakwenda na ni hatari sana katika hili zoezi. Kwa sababu hiyo, jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumewakamata wafuatao kwa tuhuma kama nilivyoeleza. Kwa hiyo wamekamatwa, mtu mmoja anaitwa Justin Jackson, amekamatwa wa pili anaitwa Florian Philbert na mwingine anaitwa Joseph Kabunga. Lakini vile vile akakamatwa na mtu mwingine wa nne ambaye ni mwenyekiti wa kijiji cha Mkwenda aitwaye Domitian Ishengo. Sasa hawa wamefanya udanganyifu kama nilivyoeleza, wanajaribu kudanganya taarifa za watu ambao wamefika pale kwa ajili ya kuandikishwa. Watu wengine imebainika pale pale kwamba sio raia wa Tanzania, ni wa kutoka nchi jirani. Sasa ili kupata zile data sahihi ambazo serikali inataka kupata, haitaweza kupata hizo data, na tutakuja kukuta tumewapa watu ambao hawastahili vitambulisho vya kuonyesha kwamba wao ni raia wa Tanzania, jambo ambalo sio kweli. Sasa imebainika kwamba kuna watu vile vile wamegushiwa hati zao. Wa kwanza anaitwa Maazimio Jeremia na wa pili anaitwa Jonas Petro. Hawa tumewakamata na bado tunaendelea nao na uchunguzi, kwa sababu hati zao zimeonekana kule wakionyesha kabisa kwamba wamesaini kama raia wa Tanzania, jambo ambalo sio kweli. Sasa wako wengine ambao tumebaini kwamba wamefika pale wakitaka kuandikishwa kama raia wa Tanzania, lakini hawa na vile vile tumewakamata na tayari tumewakabidhi idara ya uhamiaji kwa ajili ya kuweza kuendelea kuhojiwa. Watu hao ni Banzabugabo Jamali, huyu ni Mnyarwanda. Wa pili ni Daniel Biamungu, huyu taarifa tulizokuwa nazo ni Mwangaza. Ni Mnyarwanda lakini anajaribu kuigiza kwamba yeye ni Mnyarwanda, lakini tunao ushahidi na tumewakabidhi idara ya uhamiaji, wanaendelea naye. Sasa ndugu zangu waandishi, tumesema tuwaambie wananchi ili shauri, kwa sababu kama likiendelea kwa namna hii, taarifa ambazo tutakuwa nazo zitakuwa sio taarifa sahihi. Wako watu wanaweza kutumia nafasi hii wakiwezeshwa na viongozi wa serikali za vijiji na mitaa ambao tumewaamini kabisa ndio watatupa data sahihi ili kuweza kudanganya. Matokeo yake tutakuja kuwa na data ambazo sio za kweli, ambazo ni za upotoshaji na kuwawezesha watu ambao sio raia wa Tanzania kupata vitambulisho vya utaifa. Najua kuna mchakato mrefu mpaka kuja kupata cheti cha uraia wa Tanzania, lakini kama tutapeleka data ambazo ni hafifu, ni za uongo, lazima matokeo yake yatatoka ya uongo vile vile, kwa sababu hawa viongozi wa serikali za vijiji, vitongoji ndio tunawategemea watupe ukweli kuhusiana na wale watu ambao wanao.
Lakini inapotokea kwamba uongozi wa vijiji ndio unathibitisha kwamba unajaribu kuelezea kwamba huyu ni mwenyeji, ni mzaliwa hapa, ni hatari sana. Kwa hiyo naomba nitoe tahadhari kwa viongozi wote ambako zoezi hili linaendelea sasa hivi. Kwa kweli hatutamfumbia mtu macho. Tunajua wanadanganywa, tunajua kwamba kuna mazingira wanawafanya ya watudanganye, lakini tutakayempata wakiwemo hawa ambao tayari tumeshakamata, tutawachukulia hatua zifaazo na kila mmoja atajifunza kutoka pale. Ni vyema wakajiepusha na haya mambo ambayo hayako kisawasawa ambayo wanayafanya, kwa sababu hatima yake hakuna mtu atatoka salama.